Tukiwa bado tunaendelea kukupa update za story ambazo zinaendelea kuhusu tukio la utekwaji wa mfanyabiashara mkubwa Mo Dewji ambalo limetokea jana asubuhi. Sasa taarifa iliyotufikia ni kuwa ofisa habari wa Simba Haji Manara amekamatwa na polisi kutokana na tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji. Manara alikamatwa jana jioni na kuachiwa kabla ya leo asubuhi Oktoba 12 kukamatwa tena na polisi. Akithibitisha kukamatwa kwa Manara, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema Manara anashikiliwa kutokana na kusambaza taarifa za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii kwa madai ya kutumwa na familia, jambo ambalo si la kweli. Mpaka saa 4 usiku wa leo Ijumaa Oktoba 12, Mo Dewji ametimiza saa 41 tangu alipotekwa Alhamis asubuhi katika hoteli ya Colosseum jijini Dar es Salaam. Dewji ambaye miaka mitatu iliyopita jarida la Forbes lilimtaja kuwa tajiri namba 1 Afrika kwa vijana walio chini ya miaka 40, alitekwa na wazungu wawili waliomvizia alipokuwa akishuka kwenye gari lake ili aingie kwenye mazoezi kwenye gym ya hoteli ya Colosseum. Taarifa za kutekwa kwa mfanyabiashara huyo anayekadiriwa kuwa na utajiri wa trilioni 3.5 zilianza kusambaa Alhamisi saa 1 asubuhi katika mitandao ya kijamii kabla ya polisi kanda maalum Dar es Salaam kuthibitisha saa 2 asubuhi. Nikimnukuu Mambosasa alisema, Manara tunamshikilia kwa uchunguzi zaidi, yeye amekuwa akisambaza taarifa mbalimbali za tukio hili kwenye mitandao ya kijamii kwa madai kuwa ametumwa na familia, lakini si kweli, hajatumwa na familia hiyo, tunamshikilia. Mapema jana Manara alinukuliwa akisema taarifa ya Mo kupata matatizo imemshtua kila mmoja na kwamba bado wanaliachia jeshi la polisi kufanya kazi ya kumpata mwekezaji wao. Nikimnukuu Manara anasema wanasimba wawe watulivu wakiliachia jeshi la polisi kufanya kazi yake na kwamba wanaamini Mo atapatikana akiwa hai, alisema Manara. Kwa taarifa na updates zitakazotufikia kuhusu tukio la utekwaji wa Mo Dewji, usiache kutembelea Ngasa Online TV. Mimi naitwa D-Time Classic.